Fungu la kumi ni asili ya Mungu katika maisha ya mtu. Ni agizo ambalo Mungu alimwagiza mtu kwamba katika idadi ya maua haya utakayo yavuna katika shamba lako, 10% ya kile ulichokipata unampelekea Mungu. Ni amri. Ni nini? Ni amri, ni agizo. 10% ya kile ulichokipigania ndani ya mwezi moja, ndani ya siku moja, ndani ya wiki moja, ndani ya mwaka mmoja, si ya kwako, uisogeze mbele za Mungu wako. Ni agizo. Ni nini? Kama ilivyo kwa amri 10 za Mungu. Kuna amri inasema usiibe. Kuna Wakristo wengi makanisani wataikosa mbingu kwa sababu ya kuiba fungu la. Kuna Wakristo wengi wataenda motoni ni kwa sababu ya kuiba fungu la kumi. Kwenye uzinzi ameshafaulu, kwenye kutoa mimba ameshafaulu, kwenye kuiba ameshafaulu, kwenye uongo amefaulu, ushirikina ameacha, masengenyo ameyaacha, afukuzii tena umbea, ila anaenda motoni baada ya kumwibia nani? Nijibu kwa sauti. 10% utakayopata katika haya yote uliyoyavuna katika shamba lako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes. Matunda haya yote 9. Amen. Ni 90,000. Ni elfu. Mungu anaagiza kwamba 10% ya 90,000 ni ya nani? Ninapotoa hii 10% ya 90,000 ambayo ni elfu ngapi? 9. Maana yake nimemweka Mungu katika hayo yote tuliyoyataja hapo. Amina haitoshi, unatakiwa ubadilike. Leo sio amina, unatakiwa useme nabadilika. Kwa sauti sasa. Unapotoa 9% ya haya uliyoyapata kwa siku moja, maana yake umehusisha hayo yote tuliyoyataja. Umeweka msingi wa fedha zako kwa Mungu, umemketisha Mungu kwenye chanzo chako cha fedha, umemweka Mungu moja kwa moja kwenye fedha zako, umemfanya Mungu kuwa mlinzi wa fedha zako, mlinzi wa maisha yako, mlinzi wa kila kitu cha kwako. Sio amina, sema nabadilika. Fungu la kumi ni ulinzi wa kiungu kwenye kipato cha. Fungu la kumi ni ulinzi kwenye chanzo cha kipato changu. Fungu la kumi ni ulinzi wa kiungu kwenye chanzo cha kipato changu. Kuna watumishi wana ujasiri wa kufundisha kwamba fungu la kumi limepitwa na wakati. Fungu la kumi limepitwa na nini? Wanajitafutia laana. Tena katika kipindi hiki cha Agano Jipya hautakiwi kutoa 10%, unatakiwa kutoa 100%. Kwa sababu ni agizo la kiungu, 10%. Basi tunasimama katika lile agizo ili tusikose mbingu. Nasimama kwenye lile agizo la kiungu ili kwamba nisikose mbingu. Upande huu mnanielewa? Pokea badiliko la kiungu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 na mstari ule wa 7. 1, 2, 3, go.
Amen. Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
mkayaacha maagizo yangu,
wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi,
Nirudieni mimi,
nami nitawarudia ninyi,
nami nitawarudia ninyi,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mwasema,
turudi kwa namna gani?
turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi
Kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba Mungu hana shida na hela zenu, Mungu alishashiba. Hatutoi kwa sababu Mungu ana njaa na fedha zetu. Hatutoi fungu la kumi kwa sababu Mungu ana njaa na fedha zetu. Yeye ni Bwana wa majeshi, na fedha na dhahabu ni mali yake.
ni ya
Kama ni mali yake, unapotoa fungu la kumi, maana yake unaachilia kwamba kwa namna hii ulivyonibariki mimi ninakutolea wewe Bwana.
Amen.
Sema nabadilika.
Nabadilika.
Rudia tena.
Nabadilika.
Je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na my friend.
Dhabihu.
Kazi ya dhabihu ni kuimarisha agano lako na Mungu.
Amen.
Dhabihu sio sadaka hata kidogo. Dhabihu ni kutoa cha thamani ili upokee vya thamani. Usitikise kichwa, ongea.
Nabadilika.
Dhabihu unatoa cha thamani ili kupokea vya thamani. Dhabihu inakufanya agano lako liwe mpya mbele za Mungu wako. Nini hiyo?
Dhabihu.
Sio zaka, sijazungumzia zaka. Zaka ndio fungu la kumi. Zaka ndio fungu la kumi.
La kumi.
Nazungumzia dhabihu.
Ndio.
Sawa eh? Muulize mwenzako mara ya mwisho kutoa dhabihu ni lini? Haya mambo yatatufanya tusipoyazingatia, Wakristo tutabaki kuwa maskini mpaka Yesu na mbingu tunaifanyaje?
Anarudi. Tunaikosa.
Eh?
Tunaikosa.
Kwa sababu gani?
Hatutoi dhabihu.
Sema mimi ni mwizi.
Mimi ni mwizi.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
Agano. Dhabihu.
Dhabihu huimarisha agano la Kristo na Mungu wake.
Yesu alikuwa dhabihu namba moja kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu naye alikuwa mtoa dhabihu.